Bana, sasa hivi nyumbani kwa Paula ni kama kuna tamthilia ambayo inaonyeshwa kila siku, kwa sababu Paula akikaa siku moja na hajamposti mtoto wake moja kwa moja kupitia Instagram au Snapchat huko, comments nyingi sana za mashabiki wanamuomba Paula kwamba Paula, tunakuomba utupostie mama shughuli huyu Amara, kwa sababu Amara amekuwa ni kivutio cha mashabiki wengi wa Paula mara kwa mara na anapostiwa pale, na kiukweli mashabiki wanafarajika na wanafurahi sana kumuona Amara. Sasa jana Paula alipata nafasi. Unajua sasa hivi Paula mara nyingi sana anakuwa ametulia nyumbani kwake pale, atashinda kuanzia asubuhi hadi jioni, hana shughuli maalum kwa sababu ya ufyere na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja sasa hivi Paula ikifika siku za jioni, I mean ikifika mida ya jioni, kuna baadhi ya siku kwa mfano Alhamisi au Ijumaa, hizi siku za weekend huko moja kwa moja Paula anaamua kutoka nje, anaenda out yeye pamoja na familia yake, na jana alienda out yeye Amara akiwa na Kajala pale, na utaona jinsi ambavyo mtoto huyu alivyokuwa na shughuli kweli kweli. Inasemekana kwamba mtoto huyu alikuwa na ubao kweli kweli hapa, alikuwa na njaa, anasubiria chakula, na baada ya muda mfupi akaletewa chips hapa, akaanza kula taratibu. Lakini kwa vituko hivi kikweli kabisa ni halali kuona Watanzania wanahitaji kumwona mtoto huyu mara kwa mara. Ndio maana Paula asipomposti mtoto wake hata siku moja, utaona comments nyingi sana Watanzania pale wanamuomba Paula kwamba amposti Amara na vitu kama hivyo. Na tumebahatika jana tumemwona Amara akiwa juu ya meza ya hoteli hapa, anashangaa hapa, anasubiri chakula kwa hamu zote. Bana, angalia vizuri kabisa hapo video, na haya ndio maisha ya Paula. Kila week lazima aweze kwenda hoteli ale vizuri na mtoto wake na familia. Ni jambo ambalo ana enjoy vizuri kabisa. Bana, nikushukuru sana, angalia vizuri hapo video, andika comment yako. Naitwa Hansi David Chidi.